Hakuna la kukutisha ukiwa ngomeni mwa Yesu. Si watesi wala si uchawi wala si uganga, havitakuweza.
Baraka.
Tunaelekea katika somo letu fupi tulilonalo jioni ya leo lenye kichwa kinachosema uhusiano kati ya msalaba wa Kristo na maisha ya mwanadamu.
Amen. Amina.
Sema ameni na ubarikiwe sana.
Amen.
Ongeza amina nyingine, utabarikiwa zaidi. Uhusiano kati ya msalaba wa Kristo na maisha ya mwanadamu.
Amina.
Ni muhimu sana ufahamu, bado tuko ndani ya mwezi wa 8, ikiwa leo ni siku ya 13 ya mwezi wa 8.
Amen. Amina. Amen.
Msema ameni na ubarikiwe zaidi. Kama tunavyofahamu, tuko kwenye ule upako wa Alfa, kwa kuwa Mungu wetu ni Alfa na Omega.
Amen. Yes.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo anao upako wa kuanza na upako wa kumaliza katika zile siku 15 za mwezi ambazo kwa upande wetu sisi ni upande wa Alfa na 15 za upande wa Omega ambazo zinakwenda kumalizia siku 30 za mwezi.
Amina. Amen. Amen. Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Hivi sasa tuko kwenye ule upako wa Alfa bado.
Amen. Yes.
Sema amina yenye nguvu tena, ubarikiwe. Kwa hiyo kama umekuwa na tatizo la kuanzisha vitu na vinakufa, bado una nafasi ya Yesu kukupa nguvu za kuanza na vitakufa tena.
Amen.
Yeye anajiita mwanzo na mwisho.
Amen.
Na kwa kuwa yeye alichinjwa kabla ya misingi ya dunia kuwekwa, msingi wake ni agano la damu yake.
Amina. Amen.
Na mwezi huu wa 8, nambari 8 ikiwa ni namba ya agano, ambapo siku 8 mtoto wa siku 8 angepaswa kutairiwa toka ambapo Mungu alipompa Ibrahimu agano la tohara katika mwili wake.
Yes. Amina. Amina. Amen.
Alimwagiza mtoto wa siku 8 atatairiwa.
Amina.
Akaanza Isaac pamoja na Ishmaeli na uzao wote uliofuata mpaka Kristo.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Na yeye alipozaliwa baada ya siku 8 alitairiwa.
Yes. Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa kuonesha ya kwamba Mungu wetu ni yule yule
Amina.
anayeyashika maagano.
Amen.
Yeye hakuzaliwa pasipo agano.
Amina.
Agano la kwanza ni agano la tohara alilolifanya baada ya kutairiwa kwa siku 8.
Amen. Amina.
Ndani ya safina waliingia watu 8 na yeye mwenyewe.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Ongeza tena amina nyingine.
Amen.
Akatairiwa baada ya siku 8 ili damu yake ya agano iweze kuleta agano katika maisha yetu.
Amen. Amina. Amen.
Hebu sema amen na ubarikiwe sana. Kwa hiyo agano hili halikuwa la mwezi wa amini ya agano la kale peke yake, mpaka agano jipya kupitia Kristo.
Amina. Amen.
Tunaliona agano hili la tohara likiendelea, ya kwamba alitairiwa baada ya siku 8.
Amina. Amen.
Kristo ambaye alikuja kutupa agano jipya. Nani anayeitika amina ndogo ili tuweze kumwona?
Amen.
Wasimamizi wa vyombo, nafikiri mngepita huku pia msikie mwitikio wa vyombo vyenu. Sema amen na ubarikiwe sana. Kwa hiyo leo ni siku nyingine ambayo Mungu ametukusudia kuhudumia maisha yetu.
Amen. Amina.
Na ni kitu cha ajabu na cha kihistoria ambacho kinakwenda kufanyika leo kupitia ibada hii.
Amen. Amina.
Ni ibada ya kwanza kabisa ambayo ni ya kugusa msalaba wa Kristo, ambayo Agano Jipya lilifanyikia ndani ya msalaba wa Kristo.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
Kuna miujiza haikufanyika Kristo kabla hajaenda msalabani.
Amina.
Kuna miujiza ya Kristo kuzaliwa.
Amen.
Kuna miujiza ya Kristo baada ya miaka 30.
Amen. Amina.
Kuna miujiza ya Kristo akiwa juu ya msalaba.
Amen.
Na hiyo miujiza ya Kristo alipokuwa juu ya msalaba ndiyo ambayo nataka niioneshe kwako leo.
Ndio. Amina.
Ambayo lazima ikatokee.
Lazima. Yeah. Yes. Yes.
Watu ambao wanaitika taratibu sielewi wana wasiwasi gani. Lakini nataka uone, sema amen, ubarikiwe sana, kwamba kuna nguvu ndani ya msalaba wa Kristo.
Amina.
Kufuatia kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza, ile sura ya kwanza na mstari wa 17 na wa 18.
Amen. Amen.
Ningependa msome pale.
Yes. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17 na 18, nasoma kwa jina la Yesu. Maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe.
Mstari wa 18. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea
Neno la msalaba kwa watu wanaopotea ni upuuzi,
ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa,
kwetu sisi ambao tunaookolewa Ni nguvu ya Mungu.
ni nguvu ya Mungu. Amen.
Juu ya msalaba kuna nguvu isiyo na kikomo.
Amina. Amen.
Nani anaitika amina ndogo ili niweze kumuona? Juu ya msalaba wa Kristo kuna nguvu.
Amen.
Paulo anasema neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi.
Amina. Ndio. Amen.